Nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote, nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote, yeah. Nataka nikuabudu kwa moyo wangu Yesu, wewe wangu wote, kwa moyo wangu wote. Unatafuta watakao kuabudu kwa roho na kweli, nayatoa maabudu yangu kwako, e Bwana, yapokee. Ulisema unaweza fanya mawe na miti ikusifu. Najitoa kwako Bwana wangu leo, nataka nikuabudu. Roho yangu inatamani kukuabudu wewe peke yako, nafsi yangu inatamani kukuimbia wewe peke yako.
Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tena ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa tuweze kumtumikia, lakini tuweze kumwabudu pia na kupongeza kwa kuiona siku ya leo. Na kama kawaida tunalo neno la Mungu ambalo ni mwongozo wa maisha yetu, na tutakwenda kushirikiana tena neno la Mungu katika kipindi hiki cha Saa ya Matumaini. Na washukuru wote kwa kufuatilia somo letu na vipindi vyetu vinavyoendelea. Hiki ni kipindi cha tatu tangu tuanze somo letu la nguvu ya imani kukupatia kile unachokihitaji. Kabla hatujaendelea, tumuite Mungu kwanza kwenye kipindi hiki. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uweza wote, tunakuja kwako katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa uwepo wako na nguvu zako, na wewe ambaye umetuita kukutumikia, wewe ambaye umetupa hata neema ya siku ya leo kuwepo. Asante kwa ajili ya kutupenda na kutupendelea. Tazama tuko mbele zako tena kujifunza, maana tunatamani mafundisho ambayo yanatupa nguvu na kukua na kutupa maarifa ya kutuwezesha kupata kile tunakihitaji. Roho Mtakatifu, tunakualika utuhudumie na uwe nasi, utuatamie katika kipindi hiki tena. Tawala Roho wa Mungu, tamalaki tunapoanza na tutakapomaliza. Gusa kila mmoja mmoja, maana neno lako li hai na lina nguvu. Ninaomba likatende kwa huyu mtazamaji na msikilizaji na kwangu pia. Roho Mtakatifu, likatupe hatua nyingine ya kukua zaidi na kuishi maisha yenye mafanikio ya baraka kama ambavyo Mungu umekusudia. Tunajikabidhi kwako, uanze nasi kipindi hiki na umalize nasi, nitumie sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Napenda nikujulishe pia jina langu. Naitwa Askofu Juliana Sweke, ambaye ni mchungaji na mwangalizi wa makanisa ya Charity of Hope Community Church Tanzania. Yako kwenye mikoa mingi Tanzania hii na yanaendelea kuenea. Na leo ningependa nikutambulishe makanisa yetu ambayo yako mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha. Pale Kilimanjaro Same kuna kijiji kinaitwa Nansuro, tuna kanisa letu la Hope pale, na tunaye mchungaji ambaye anachunga kanisa hilo, anaitwa Mchungaji Yona. Ukitembelea Same, karibu sana, ni kilomita chache tu kutoka mjini kufika Nansuro. Lakini pia tuna makanisa pale Arusha kwa Mchungaji Wile Elisafi ambaye yeye pia ni mwangalizi wa makanisa yaliyoko kule, anatuwakilisha, anasimamia makanisa yote ya Kilimanjaro na Arusha. Aha, kanisa lake liko pale Sakina. Lakini pia tunalo kanisa jingine Arusha kwa Mchungaji Miriam pale Mrombo. Ukifika pale utakutana na kanisa letu pale kwa Mrombo. Lakini pia tuna kanisa jingine pale Arusha ambapo ni King'ori. Tunaye mchungaji wetu anayeitwa Pallangyo, Yuko pale anachunga kanisa la Hope. Karibu sana kwenye makanisa ya Hope, na mengine sikuyataja, nitaendelea kuyataja kadri tunavyoendelea, na wakati mwingine pia wachungaji wenzangu wataweza kuja pia kutushirikisha neno la Mungu. Lakini pia mimi niko pale kanisa la Hope lililoko pale Salasala. Namna ya kufika, panda mabasi yanayoenda Mwenge, kutokea Tegeta au kutokea Bunju Boko, unashukia kituo cha Afrikana. Kama unatokea Mbagala, Tabata, panda magari yanayoenda Tegeta, shukia Afrikana, alafu ulizia barabara inayoenda Salasala Magengeni. Chukua bodaboda au bajaji, utashuka kwenye kanisa la Hope kwenye kona ya Afrikana, njia ya kwenda Afrikana na Miko Hospital. Karibu sana, tuabudu pamoja. Karibu sana, ututembelee kwa huduma mbalimbali. Basi tunaendelea na somo letu sasa kwa mara nyingine tena ambalo linasema nguvu ya imani kukupatia kile unachohitaji. Mahitaji yetu yapo kama kawaida, ambayo pia ndo matarajio tunayotarajia kupokea kutoka kwa Bwana. Tulianza tukaona nini maana ya imani. Imani ndio inatusaidia sisi kupokea kile tunachohitaji, lakini hii imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo tukaona umuhimu wa neno la Mungu na namna gani neno la Mungu linaweza likajenga imani yako na kukuwezesha kupokea majibu yako. Lakini pia tukaona jambo jingine la msingi ambalo unahitaji kulijua na kulifanya ni kuliamini hilo neno la Mungu ambalo ni chanzo cha imani. Utakapoliamini neno kwamba neno linasema hivi, ndivyo ilivyo na ndivyo nilivyo, na Mungu analiangalia na Mungu anahusika na neno lake, kwa sababu tunapomwambia neno lake tunamweka katika nafasi ya kulitimiza, kuwajibika kulifanya, kwa sababu yeye ndiye aliyeahidi. Kwa hiyo amini neno la Mungu, yaamini ahadi za Mungu kuhusu lile unalolihitaji. Kama unahitaji watoto, unahitaji amani, unahitaji kazi, unahitaji utumishi, upako, unahitaji chochote, liamini neno la Mungu linasema nini kuhusu hilo hitaji, alafu litii hilo neno kama linavyosema, na kisha utaona matokeo. Lakini bado kuna mambo mengine ya muhimu ya kuzingatia. Jambo la tatu ni kwamba umba kile unachokihitaji kwa kutamka neno la Mungu. Kutamka sawa sana, umba kile kitu unachokihitaji kwa kutamka, kukiri kwa kinywa chako. Kinywa chako, ulimi wako una uwezo wa kuumba. Una uwezo wa kuumba. Tunaona Mungu pia katika kuumba, aliumba kwa kutamka, aliumba kwa kusema. Hebu tujikumbushe neno la Mungu, tuangalie pale mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, aliumba kwa namna gani? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa tatu, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa tunaona Mungu alianza kuumba mbingu na nchi kukiwa na utupu, hakuna chochote, kukiwa na giza. Ndivyo ambavyo wewe ambao unahitaji jambo bado ni utupu, bado ni giza, lakini kwa imani litakwenda kutokea. Mungu akaumba sasa, akaanza kusema tu, akatamka, akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Akaumba nuru kwa kutamka. Mstari wa 6, Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Basi alipotamka liwe anga, na likawepo anga katikati ya maji na maji.
Mstari wa 9 tena Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Kila alichotamka Mungu kikawa. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Wewe, sisi tunaye Mungu ndani yetu. Kwa hiyo tunapotamka kile ambacho tunakihitaji, tunakiumba katika ulimwengu wa roho. Hapa Mungu alikuwa anaumba katika ulimwengu wa roho. Tukienda mbele zaidi kipindi kingine tutaona kwamba alikuja akachukua hatua nyingine ya kuvidhihirisha, lakini hapa alikuwa anatamka katika ulimwengu wa roho. Na wewe unaweza ukaumba nyumba yako kwenye ulimwengu wa roho kwa kutamka. Unaweza ukaumba watoto wako kwenye ulimwengu wa roho kwa kutamka. Mstari wa 14, wa 11, Mungu akasema, na nchi itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Yaani unapotamka neno kama neno la Mungu lisemavyo, ndivyo inavyokuwa kwako. Ukiendelea mistari yote ya kuumba, mstari wa 14, mstari wa 20 mpaka mstari ule wa 26 anamuumba mwanadamu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kumbuka, mwanamume na mwanamke walidhihirishwa siku tofauti. Alianza kwanza Adamu, tutaenda kuona huko mbele. Baadaye Eva akaumbwa kupitia Adamu. Lakini hii siku Mungu alitamka tu, akaumba mwanamke na mwanamume katika ulimwengu wa roho. Tunajifunza nini? Kwamba hata sisi tunaweza tukatamka yale ambayo tunayahitaji, ambayo tunayatarajia kwa imani na yakawa. Kwa mfano, unahitaji pesa, mfano ule ambao niliutoa. Kwa hiyo unapotamka mimi nahitaji pesa na nitazipata kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Pesa ninazipata, nahitaji milioni 10, naamini naikamata milioni 10 kwa jina la Yesu, kwa imani. Kile unachotamka ulimwengu wa roho unakiumba, unakitengeneza, baadaye kinakuja kudhihirika. Sasa lazima uwe makini sana na kile unachotamka. Kama unaamini kwamba wewe ni kichwa sio mkia, kama neno linavyosema, tamka hivyo, amini hivyo. Unapotamka hivyo unaumba. Kuna watu wanawatamkia mabaya watoto wao, we mtoto mjinga, we mtoto huna akili. Yaani unauumba huo ujinga kwa mtoto, halafu baadaye unamlaumu mtoto hana akili. Lakini wewe mwenyewe umeumba, kwa sababu unapotamka ulimwengu wa roho unadaka lile neno na unakwenda kutengeneza kile ulichokitamka. Tukisoma kwenye Rumi 10:10, tuangalie neno la Mungu linasemaje. Kwa sababu kimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kumbe unapoamini kwa moyo wako unapata haki ya kutendewa kile ulichokiamini, kama nilivyosema kwenye somo lililopita. Lakini sasa anasema na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa lazima uamini na ukiri kwa kinywa chako kile kile ambacho unakiamini. Tumepewa uwezo wa kuumba. Mithali 18:21. Mwingine anauliza utaumbaje? Tunaumba katika ulimwengu wa roho kwa kutamka. Hata ulimwengu wa giza wanatamka, wakiwa wanafanya mauchawi yao wanatamka, huyu mtu awe kichaa, huyu mtu awe mjinga, huyu mtu awe hivi.
Na kwa sababu ya ulimwengu wa giza unashika kile kitu kwa imani yao, na kama na wewe huna ulinzi wa Mungu inakuwa kwao. Kwa upande mwingine wa kwetu tunaomwamini Yesu, tunapotamka sawasawa na neno la Mungu ndivyo inavyokuwa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu katika ulimi ya kuumba. Mithali 18 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, tukianzia mstari wa 20, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Sasa ina maana mauti na uzima viko katika nguvu ya ulimi. Kama unatamka uzima, utapata uzima. Kama unatamka mauti, utapata mauti. Na Mungu atusaidie sana, kwa sababu kuna mambo mengine tumeyaumba wenyewe ambayo sio mazuri na yakatokea na yamekuwepo, na tunalaumu Mungu au tunalaumu shetani, kumbe umeumba mwenyewe. Kuwa makini sana na kila unachokitamka kwa kinywa chako. Tunaona hata Mungu alitamka vikawa, hata sisi tukitamka vinakuwa. Kwa nini? Unapotamka sawa na neno la Mungu, Roho Mtakatifu anakitengeneza kile katika ulimwengu wa roho, kinakuwepo, kinasubiri kudhihirishwa. Kwa hiyo tuwe makini na vile tunavyotamka. Kila unachokitamka ndo kinavyokuwa. Jifunze kutamka mambo mazuri, mambo chanya katika maisha yako. Aha, kwa hiyo ni muhimu sana, tumia vizuri kinywa chako. Tamka, unapotamka unaumba. Usinyamaze kimya. Unamwamini Mungu akupe nyumba, akupe kazi, halafu hutamki au unatamka tofauti. Yo mimi, yani hata kazi ni ngumu sana siku hizi, ajira hamna, mimi hata kazi siwezi kupata. Wakati tena unasema ninamwamini Mungu nitapata kazi. Kwa hiyo unafuta yale matokeo wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuwa makini na jinsi unavyokiri na kutamka kupitia kinywa chako. Naamini kuna kitu umepokea kwa habari ya kuumba. Tunaumba kwa kutamka na kutakia neema ya Mungu ikuwezeshe kutamka yaliyo mema, kuumba yaliyo mema. Jiumbie mema. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza yote, mimi nitafanikiwa kwa imani katika yeye anayenitia nguvu. Mimi ni kichwa sio mkia, mimi ni tajiri sio maskini, mimi nitashinda. Yaani tamka sawasawa na neno la Mungu linavyosema, na ndivyo litakuwa kwako kwa imani. Nakwambia kwamba kwa imani yote yanawezekana. Tumia vizuri kinywa chako kuumba yaliyo mema siku ya leo na wakati huu. Naomba nikushukuru kwa ajili ya kunisikiliza, lakini pia niombe na kumshukuru Mungu. Tulianza na Mungu, basi tumshukuru Baba kwa jina la Yesu. Ninakushukuru kwa nafasi uliotupa ya kujifunza kutoka kwako. Ni kweli tumetamka mengi na mengine tumetamka mabaya, hata yakaleta maumivu na uharibifu. Tunaomba rehema kwa jina la Yesu. Namwombea rehema mtumishi wako, mtoto wako huyu ambaye anasikiliza, ambaye amepata maumivu kutokana na kila alichotamka. Naomba damu yako Yesu ikasafishe na kutakasa na kunena mema, ili ya kwamba hasa aanze kutamka mema na yale anayoyatamka mema sawasawa na neno lako, naomba Mungu yakatimie, maana umeahidi hivyo na ndivyo itakavyokuwa. Nakushukuru kwa kunitumia kama chombo. Ninaomba ukutane na mahitaji ya huyu ambaye anakusikiliza, na naomba ukainue imani yake, naomba ukampe ujasiri wa kukiri na kutamka yaliyo mema sawasawa na yale anayoyahitaji kupitia neno lako, akapokea majibu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Pokea majibu yako kwa jina la Yesu. Mungu akaimarishe imani yako. Mungu akuwezeshe kutamka na kukiri mema kwa ajili ya maisha yako. Katika jina la Yesu ninakuombea na ninakupenda. Mungu akuonekanie. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Asante kwa kunisikiliza.
Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami, kwa kutoa muda wako kusikiliza somo hili. Ninakukaribisha kwenye kipindi kinachokuja. Bado tunaendelea kujifunza mambo mengi mazuri ambayo Mungu ameyaweka ili tusiangamie. Ukitaka kuwasiliana nasi, namba zangu za simu ni 0755 500 736. Namba ya ofisi 0762 208 416. Watumishi wa Mungu watapokea simu yako na utahudumiwa vizuri kabisa. Ukitaka kufika pale tulipo, tayari nimeshakuelekeza ni Salasala Magengeni, kona ya Miko Hospital. Karibu sana, na kwa ajili ya sadaka na kutegemeza huduma hii na kipindi hiki, kwa sababu kila kitu kinahitaji fedha. Karibu sana, uwe baraka katika huduma yetu kwa kutoa fedha yako kupitia M-Pesa namba 0755 500 736. Narudia 0755 500 736 au NMB account namba 2311 00 30 510, 23 11 00 30 510. Mungu akubariki, Mungu akupe mema kupitia kinywa chako. Kwa imani pokea majibu yako kwa jina la Yesu. Amen.
Nataka nikuabudu, roho yangu inatamani kukuabudu wewe peke.